Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. By the way, mbona vijana wanajiruhusu kutumika na wanasiasa? Kwa sababu nimegundua vijana wengi ndio wanalipwa pesa na serikali kwenda kuharibu mikutano ya upinzani. Siku moja mtauawa nyinyi wote ambao mnaenda kutumika kuharibu mikutano ya wengine. Kama hautaki Gachagua, there is no need uende kuharibu mkutano wake. Like now, jamaa mmoja anapigania maisha yake hospitalini, analilia madaktari waweze kumsaidia baada ya mashabiki wa Gachagua kumdunga kisu. Haijulikani walitoa wapi kisu. Walimdunga kisu. Huyu jamaa mwenye amedungwa kisu ni goon, jambazi, muhuni wa Kimani Ichung'wah. Sasa huyu muhuni alibeba nyuki kwa gunia, na Gachagua ndiye alikuwa amefika Kikuyu Town, Kiambu, kuzungumza na wananchi. Jamaa alikuwa amepewa instruction kuharibu mkutano wa Gachagua. Alipofika kwenye ule mkutano wa Gachagua, penye Gachagua alikuwa anazidi kuzungumza na wananchi, akafungulia wale nyuki kutoka kwa gunia. How courageous this guy is, anabeba nyuki kwa gunia. Akafungulia wale nyuki waende kung'ata mashabiki wa Rigathi Gachagua kwenye mkutano. Wananchi wakakasirika, wakamcharaza huyu goon up to an extent ya kumdunga kisu. Haijulikani penye hao watu walitoa kisu, but itawezekanaje unakubali kutumika na wanasiasa kubeba nyuki kwa gunia hata kana kwamba upendi Gachagua? Si ungeacha usiende kwa ule mkutano? Watu kama hawa, na mimi siogopi kunena hivyo. I'm a courageous Gen Z. Watu kama hawa wenye wanaenda kuharibu mikutano ya viongozi wengine, wapigwe, waumizwe, wapelekwe hospitali. Na siogopi kusema hivyo, na sitaomba msamaha. Niombe msamaha kwa majambazi ambao wanaenda kuharibu mikutano ya wenyewe. Angalia ikanda.
Owen, hebu tuambie shida ni nini?
Wanapiga watu wetu. Our people cannot.
Wale watu wana shida. But the police are trying to disrupt our meeting. Dakika kidogo imepita, wametuletea nyuki. Wameleta nyuki. They have brought us bees. And those are our people.
Mnaona kando na hawa majambazi ambao walienda na nyuki wakaenda kumwagia mkutano wa Riggy G upande huu wa Kikuyu Town, kuna wengine majambazi wengine ambao walitumwa na Ichung'wah wakaenda kufunga barabara ya Southern Bypass ili msafara wa Gachagua usipite. Wale majangili, wale majambazi wenye walifunga ile barabara walikuwa wanasimamisha magari, wanakuja wanakuambia toa pesa ambazo uko nazo. Nimewaambia hivi, hawa majambazi, hawa wauni, hawa majangili ambao serikali inazidi kupalilia kwa kuwalipa vijisenti waende kuharibu mikutano ya viongozi wengine, they are coming back to hound William Ruto and the Kenyans.
Yaani hao majambazi hawakutosheka na pesa ambazo walipewa na Ichung'wah kwenda kuharibu mikutano ya Gachagua. Wakasimamisha magari, wanakuja wanagonga windscreen, wanakuambia leta pesa ambazo uko nazo. Is this Kenya or is this Haiti? Ladies and gentlemen, is this Kenya or is this Haiti?
Nimepatia bro pale nyuma. Nimepatia bro wako huko nyuma bro. Sina kitu saa hii.
Hauna kichele hapo?
Sina kichele bro.
Funga basi.
Sina kitu.
Hauna?
Sina.
Mtoke, mtoke.
Aje bro. Azi nimebaia bro huko nyuma. Sawa.
Na utulie.
Sawa bro.
Mambo matatu au mawili nikimalizia. Ninakuomba kama unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, like video. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kunisapoti na mimi. Una like video na subscribe, alafu una share content hii ukimaliza kutazama. Jambo la kwanza, viongozi hawa wanazalisha majambazi katika taifa letu la Kenya bila wao kujua. Hawa wenye walitumwa na Ichung'wah walitumwa wafunge barabara, washambulie Gachagua na msafara wake. Wameenda kuiba pesa kutoka kwa magari, wameenda kuharibu magari ya wananchi. Eti sasa unakuja kuitisha pesa. Ni nani ambaye alifanya kazi akakuwekea pesa, umekuja kuitisha upewe? Eti wewe mzazi wangu mwenye unanitazama, ewe kaka yangu mwenye unanitazama, ewe dada yangu mwenye unanitazama, umeenda kazi, umepiga mjengo yako, umepiga kibarua chako, uko kwa gari, maybe umelipwa per day, uko kwa gari unarudi nyumbani, alafu ng'ombe nyingine, huyo si binadamu, huyo ni ng'ombe kwa sababu hawana akili. Alafu ng'ombe mwingine anatokea penye anatokea, anakuambia eti leta pesa ama nikugonge. Huu ni ujinga gani? Hawa viongozi, wacha nirudie hivi, hawa viongozi wanapalilia ujambazi katika taifa letu la Kenya bila kujua. Haiti ilianza hivi hivi, majambazi wahuni walikuwa wanafanya kazi pamoja na polisi. Sasa hivi mahala ambapo taifa la Haiti lilipo, wanaitisha msaada kutoka Marekani, wanaitisha msaada kutoka mataifa mengine ili kuweza kutuliza hasira za wananchi au kutuliza hasira za hawa majambazi. That is where now Kenya is going to. That is where now Kenya is heading to. That is where Kenya is heading to. Kwa sababu itawezekanaje viongozi wanalipana majambazi kufanya uhalifu katika taifa letu la Kenya? Eti sasa Ichung'wah, kiongozi mwenye amelipwa, analipa watu kwenda kuharibu mikutano, wanakuja na nyuki, nyuki kwa gunia, a swarm of bees. Wengine wanaenda kuomba pesa barabarani, asifu walipea wale abiria wa wabebe. Vitendo kama hivi tusipovikemea, Kenya yetu itaenda pabaya. Kenya yetu itaelekea kwa shimo.
Kenya yetu inachomeka tukiona. Na ubaya wa viongozi ambao wako madarakani hawataki kukubali wananchi wamewaacha. Hawataki kukubali kwamba wananchi wametosheka na wao. Maneno yangu ya mwisho, mkipata majambazi kama hawa ambao wanaitisha itisha pesa na wale ambao wanaharibu mikutano ya wanasiasa wanakuja na nyuki, gonga hata ua, kwa sababu hakuna mzazi mwenye anataka mtoto wake akae jambazi. Hawa viongozi wameona wakipea Gen Z kazi hawatapata wauni wa kuwalipa waende kuharibu mikutano ya wengine. Ichung'wah kama alikuwa anataka kuharibu mikutano ya Gachagua, angemtuma mke wake au amtume ama awatume watoto wake kuliko kutumia watoto wa wenyewe kwenda kuharibu mikutano ya Gachagua. Sijui wazo lako ni lipi? Asanteni sana. Wauni mkiwapata wagonge.